Ibada hii ya siku ya Bwana ya 11 baada ya Utatu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kikristo tunatazamia kuona yale aliyofanya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwokozi wetu Yesu Kristo akiwa duniani kama mwanadamu alikuwa ni mtu wa ibada, mtu wa ibada, mtu wa sala. Na Jumapili au siku ya ibada, siku ya Sabato, alikwenda hekaluni, akachukua Biblia akasoma. Katikati ya wiki alikuwa mtu wa maombi, alipanda katika mlima wa Mizeituni, wakati mwingine alikesha mpaka asubuhi akiomba. Familia yako kama ni familia ya Kikristo, na wote tulioko hapa ni familia ya Kikristo, tunatazamia kutakuwa na maombi au sala, tutakuwa na ibada pale kwenye familia, ibada za nyumba kwa nyumba mtahudhuria kwa uaminifu, lakini ibada ya Jumapili mtahudhuria kwa uaminifu. Yoshua alisema akitangaza waziwazi bila kuficha, hii usifungue. Yoshua 24:15, sio lazima ufungue kwa ajili ya usikivu, naomba usifungue tafadhali. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yeye ni wa Bwana na anatangaza wazi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana ni pamoja na kumwabudu, kumwomba, kumwimbia, kusikia neno lake na kutii neno lake. Swali ni kwamba kama duka la baiskeli zinapatikana baiskeli, duka la vinywaji vya jumla zinapatikana vinywaji vya jumla, na duka la rejareja zinapatikana bidhaa mbalimbali. Familia yako ya Kikristo kuna ibada ya pamoja? Mna muda wa kuimba pamoja? Mna muda wa kusoma neno la Mungu? Na baada ya kulisoma kuliishi? Wapendwa, nyumba ya Kikristo inapaswa iwe ni nyumba inayojali maombi au sala, kuimba nyimbo za Kikristo, kusali pamoja, kusoma neno la Mungu na kuliishi. Na maombi kwenye hii nyumba ya Kikristo ni nyumba ambayo inasali, na kusali ni kupumua Kikristo. Tunaposali tunapumua Kikristo, au maombi ni njia ya Wakristo kupumua, kuvuta hewa safi na kutoa hewa iliyochafuka baada ya kutumiwa ndani itoke na kuingiza hewa safi. Wakristo ni watu wa maombi. Familia yenu inapumua Kikristo? Mna muda wa kukaa kama familia kwa ajili ya kuomba? Lakini kwenye familia yenu kuna muda unaoeleweka kwamba ni muda wa maombi, na kwamba muda huo ukifika, baba, mama, watoto, wajukuu na wote waliopo kwenye familia wanakusanyika eneo la maombi ambapo ni sebuleni, na kuimba, kusoma neno na kuomba pamoja kama familia. Wapendwa watu wa Mungu, ni muhimu sana muda wa maombi ya familia au ibada ya familia ufahamike na watu wote wawepo tayari kwa ajili ya ibada ya familia. Hebu tuone umuhimu wa ibada ya familia pale nyumbani, ibada ya nyumba kwa nyumba na ibada ya Jumapili kwa familia nzima, baba, mama, watoto na wote waliopo kule nyumbani. Faida ya kwanza, kuimarisha wazazi na watoto wanaimarika kiroho. Kipekee sana watoto wanakuwa na neno la Mungu ndani yao, na baada ya kuwa na neno la Mungu ndani yao, wakilifahamu wataweza kuliishi. Lakini pili, hufundisha watoto mapenzi ya Mungu.
Watoto wanajua Mungu anatutaka tufanye nini na Mungu anatuagiza tusifanye nini ili tutembee katika mapenzi yake. Lakini tatu, huleta amani na umoja pale nyumbani. Familia hii inayosali pamoja, baba, mama, watoto na wengine walioko kule nyumbani, wanakaa pia pamoja na kula pamoja na kuagana kila mmoja chumbani kwake kwenda kulala. Wakiamka wanakutana sebuleni kwa maombi, wanaomba. Baada ya kuomba wanakunywa chai, wanatawanyika kwenye kazi. Jioni wanarudi pale sebuleni kwa ajili ya kuomba. Hii hali ya maombi na kula pamoja inajenga amani na umoja pale nyumbani. Lakini kuwaweka familia chini ya ulinzi na uongozi wa Mungu. Tunapoomba pamoja, tunaposoma neno la Mungu pamoja, tunapoomba pamoja, tunajiweka chini ya ulinzi na uongozi wa Mungu, kwamba familia yetu hatuwezi kujiongoza wenyewe. Mimi baba wa familia siwezi kuongoza familia yangu mwenyewe na kuwapa watoto zangu mwenyewe.
Mengi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani ambayo
Baba naye anakiri siwezi mwenyewe, watoto wanakiri hatuwezi, na wazazi wetu hawawezi. Tunaomba Mungu utuwezeshe. Nimetumia mfano huu wa ulinzi wa Mungu na mwavuli. Mwavuli, kuna mwavuli huko hapa, naomba ufungue, naomba usogee. Jua limewaka, limekuwa kali, parishweka wetu ana mtoto mchanga, anampeleka kliniki au wapi, atahitaji mwavuli na atajifunika na mwavuli huu, atakuwa salama yeye na mtoto. Mvua imenyesha, akiwa na mwavuli huu akiuweka juu ya kichwa chake ukiwa umefunguliwa, atakuwa salama yeye dhidi ya mvua, hatanyeshewa, hatapata homa. Lakini anaweza kuweka mwavuli wake namna hii. Mwavuli umefunguliwa, ameushikilia namna hii, jua linawaka, halitamsaidia mtoto aliyoko mgongoni, hautamsaidia yeye. Mvua imenyesha, anao mwavuli, ameushikilia namna hii, atanyeshewa mvua na kesho, kesho kutwa atapata homa na itahitaji kwenda kulazwa au kutibiwa. Kuweka mwavuli namna hii ni kuwa na Biblia. Nina Biblia takatifu, nina kitabu cha nyimbo ninacho, nina kalenda ya KKKT. Tunafahamu nyimbo hizi, lakini hatusomi hii Biblia, hatuimbi hizi nyimbo, hatuombi kama familia, lakini tunavyo. Tuna Biblia za kutosha, tunazo, lakini tumeziweka pembeni. Mwavuli huu umekaa namna hii, hautamsaidia chochote. Au akawa nao akaushikilia akakaa nao, nina mwavuli. Yaani amesema mimi ninaweza bila Mungu, sitaomba, sitasoma neno, sitaimba, nitakwenda kibabe kibabe namna hiyo, nitakwenda kibabe kibabe namna hiyo. Wanaweza wanafamilia kadhaa wakashiriki maombi ya familia, lakini mwanafamilia mmoja hashiriki. Wanaomba, yeye analala. Maana yake amesema nina mwavuli, ninao, ninaujua, lakini sitautumia wakati wa jua wala wakati wa mvua. Tukiingia kwenye maombi kama familia, ni kwamba tumesema mvua inanyesha, jua linawaka sana, nina hawa watoto wachanga, hili jua litanidhuru hata mimi mtu mzima. Kwa hiyo wanangu, njooni, Ukifika nyumbani leo, moja ya jambo la kufanya ni wale wanaokaa nje ya mwavuli, tuwaambie kuanzia leo tunakuomba chonde chonde, tafadhali please, chonde chonde, tafadhali please, sote tuje chini ya mwavuli, chini ya mwavuli, tukae chini ya ulinzi na uongozi wa Mungu, tuimbe pamoja, tusome pamoja neno, tuombe pamoja, tutawanyike tukalale. Bwana Yesu asifiwe. Wale watakao kwenda kufanya hivyo, naomba wapunge. Usigombane na usiyeshiriki, usigombane naye. Nimesema tumia neno hilo, tafadhali, chonde chonde, tafadhali, hoina hoi, woina woi. Tunakuomba tushirikiane pamoja kama familia, tukae chini ya uongozi wa Mungu, tujifunze. Haleluya, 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 haleluya. Tutafika mbali. Kwa nini mnagombana kila leo? Kwa nini mnatapanya fedha? Kwa nini kuna fedha kwenye familia lakini hazisaidii familia? Kuna mmoja au wote mmeamua kukaa chini ya uongozi wa Mungu, mkaanza kufanya yale mnayoyataka wenyewe bila ulinzi na uongozi wa Mungu. Pale nyumbani kama familia, ni vyema tuwe na muda wa kuimba, tuwe na muda wa kusoma neno la Mungu na tuwe na mwongozo utakaokubaliana. Kalenda ya KKKT ina masomo ya asubuhi, ina masomo ya jioni. Kitabu chetu kina nyimbo za asubuhi, kuna nyimbo za jioni, lakini kuna nyimbo za wakati wowote. Tukae tuziimbe, tusome neno la Mungu. Kiongozi wa sala ya leo afahamike, aongoze sala, tumpe ushirikiano, tuwe na vitabu vya kutosha sebuleni, tuimbe pamoja, tuombe pamoja, tukalale. Na tena kwenye maombi yale ya jioni au ya asubuhi, tuwe na muda wa kusema umelalaje. Yale maombi ya jioni tutoe ushuhuda, siku yako imekuwaje? Siku yako imekuwaje? Siku yangu imekuwa njema sana, nimekuwa na kazi nyingi kule kazini, Mungu ni mwema, nimezifanikisha, na hata kiongozi wa ofisi yetu amenipongeza kwa jinsi ninavyopambana na majukumu yangu ya leo. Leo nimechelewa kidogo. Pia ibada za nyumba kwa nyumba na ibada ya Jumapili. Kwanza tunapata mwongozo wa neno la Mungu, mwongozo wa neno la Mungu. Mungu atatuambia ukipita njia hii uko sahihi, ukipita njia hii unapotea. Neno la Mungu litatuelekeza, neno la Mungu litatuonya. Lakini ibada hizi za familia, nyumba kwa nyumba, ibada ya Jumapili zinatupa nafasi ya kushauriana kama familia ya watu wa Mungu. Pale kwenye familia yenu ni familia, jumuiya yenu ni familia, usharika wa KingerekaParish TV ni familia ya Mungu ya hapa KingerekaParish TV. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwana usharika wa KingerekaParish TV asiyehudhuria ibada kila Jumapili ni mwanafamilia aliyeamua kutoka kwenye ule mwavuli akasema, ninaweza kukaa mwenyewe, ninaweza kukaa mwenyewe hata kama jua linawaka, hata kama mvua inanyesha, naweza kukaa mwenyewe bila msaada wa mwavuli au bila ulinzi wa Mungu, naweza nikaenenda mwenyewe, niacheni niendene mwenyewe. Huyu amepotea, hatutamsifu, tutapaswa tumtafute arejee katika njia inayofaa. Lakini ibada za nyumba kwa nyumba, ibada ya familia asubuhi na jioni, ibada za Jumapili zinatupa nidhamu ya kiroho, nidhamu ya kiroho kwamba huu ni muda wa kuomba, huu ni muda wa kuimba, huu ni muda wa neno, huu ni muda wa ibada ya nyumba kwa nyumba. Nitaacha chumba changu, nitaacha kitanda changu, Nitaungana na wanajumuiya. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Leo ni Jumapili, siendi kazini, nina fedha za kutosha mfukoni, lakini pia nina uchovu wa kutosha, ningetamani nipumzike. Simu yangu ina MB za kutosha au kifurushi cha kutosha, ningeweza ni chat kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp na Instagram na kadhalika, lakini huu ni muda wa ibada. Nitazima simu yangu niende nikamsikilize Mungu anataka kuniambia nini. Ibada ile ya familia, nyumba kwa nyumba, ibada ya Jumapili inatupa nidhamu ya kiroho. Wanaonielewa, Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ya kiroho, hapo ulipokaa uko kwenye kujiweka sawa, kuwa na nidhamu ya kiroho kwamba huu muda ni muda wa Mungu, mambo yangu yote nimeyaacha, pesa zangu zitulie kule kwenye akaunti, zitulie mfukoni kwangu. Huu ni muda wa Mungu, sio muda wa kwenda kutafuta raha na kuzitumia wenzangu wakiabudu. Nidhamu ya kiroho. Lakini ibada hizi za nyumba kwa nyumba, ibada ya familia na ibada ya Jumapili zinatupa kuwa mfano mzuri kwa watoto na wale wa nyumbani kwetu. Tunajikuta tukiwa mfano mwema kwa watoto na wale wa nyumbani mwetu. Tunapokuwa mfano mwema, wapendwa, kwa watoto wetu, kama wale wa Sunday school walioimba hapa, wale walioimba hapa wameona kwaya hii ikiimba, wameona kwaya wanaume ikiimba, wameona baba na mama wako ibadani wanaimba, wataendelea kuimba. Na si ajabu wale walioimba hapa wengi wao watakuwa waimbaji baadaye na kadhalika na kadhalika. Familia ile inayoomba pamoja pale nyumbani na kwenye jumuiya, wakiwa watu wazima, wakawa na familia zao, wanajua chakula kikiletwa mezani tunaomba pamoja na kuimba pamoja na kusoma neno la Mungu kama familia, na baada ya kuimba, kusoma neno na kuomba pamoja na kushuhudiana juu ya siku ya leo ilivyokwenda, tunakula kama familia, tunakwenda kupumzika. Wataendeleza utamaduni huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano unaosema hivi: kuku aliulizwa, hii tabia yako ya kula mayai ulianzaje? Ulianzaje hii tabia ya kula mayai? Ulijuaje ukilidonoa kuna ute utatokea, utaanza kuula wote na utakuta kiini cha njano na utakila? Ulijuaje? Yule kuku mkubwa akasema, mimi nilikuwa mdogo kama wewe, nikaona mama yangu ametaga yai. Baada ya kulitaga tu nikaona analidonoa, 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 ameanza kula ule ute mweupe. Baadaye akakuta kiini cha njano, akakila, akala na lile ganda lake. Na mimi ndio nafanya hivyo, na wewe unaweza kufanya hivyo. Na mtoto akamwambia, sio naweza kufanya hivyo, hujaona tukipigania wote? Nafanya hivyo. Kwa hiyo hii familia inayoomba pamoja inarithisha utamaduni huo kwa watoto, na watoto watauendeleza. Haleluya, haleluya. Baba anayempiga mke, mtoto wa kike na wa kiume anaona, mtoto wa kike anajua, nikiolewa kama mama mume atanipiga. Ni kawaida ya wanawake kupigwa. Anashika hilo kichwani kwake. Na yule wa kiume anasema, nikioa kesho, kesho kutwa, mke akizidisha chumvi kidogo, napaswa nimpige. Nimejifunza kwa nani? Nimejifunza kwa baba. Tabia njema watoto wetu wataiiga, tabia mbaya watoto wetu wataiiga. Ibada zetu za Kikristo zitaweka mfano mwema kwa watoto wetu, nao wataendeleza. Wale wanaotamani kuweka mfano mwema watoto waweze kuiga, naomba upunge mkono wako juu. Bwana awabariki. Tufanye hivyo na Mungu atatubariki.
Lakini naomba niseme hili, ni vizuri mzazi, sikiza kwa makini sentensi hii, ni vizuri mzazi uweke mfano mwema kwa watoto wako kuanzia wakiwa wadogo, kwa sababu kuna wakati ambapo hutaweza kuwalazimisha wala hutakuwa nao uwashauri wafanye jambo hilo. Wakienda chuo kikuu ni miaka 3 hutakuwa nao, muda mrefu watakuwa kule chuoni. Yale mabaya waliojifunza watayaendeleza. Kama wamejifunza mambo yaliyo mema, mambo yale mema waliojifunza watayaendeleza. Kuna wakati watakuwa kwenye familia zao, yale mambo mema mazuri uliowarithisha watayaendeleza, na mbele za Mungu utakuwa na jambo la kumwambia Mungu, ninakushukuru Mungu, watoto wangu wamesimama kwenye njia yako kama nilivyokuwa nimesimama, nikawa mfano kwao, na sasa wanaendeleza. Ukiwa mzee, umechoka, unaumwa, watoto wanalewa, wanaleta fujo mtaani na kadhalika na kadhalika, huwezi kuwasaidia, wana sifa yao imeharibika, hutaweza kuwabadilisha, na hilo litakuumiza sana. Weka mfano wa kufaa kwa watoto wako. Lakini fundisha watoto wako kumtumikia Mungu. Wanapokwenda ibadani, waandalie sadaka inayofaa, waandalie sadaka inayofaa. Baba mmoja na mama mmoja kwenye familia walizoea kuwapa watoto wao sadaka ile ya sliva, wakati wa shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20 na shilingi 50 na 100 ndizo zilizokuwa sadaka. Baba aliposafiri na mtoto, kama ameingia KingerekaParish, ndio amesafiri, amekuja Moshi, yuko KingerekaParish amesali, akawa na mtoto, na hakuna vichenji chenji vilivyorudi dukani aweze kumpa mtoto. Wakati wa sadaka, baba akaingiza mkono mfukoni, akatoa noti, akampa mtoto. Alipompa mtoto, mtoto akaanza kilio. Amepewa sadaka kubwa, mtoto analia, anasema nipe sadaka, hii sio sadaka, nipe sadaka, hii sio sadaka, baba nipe sadaka. Kwa nini? Tangu akiwa mdogo sana alizoea kupewa sliva, hiyo ni sadaka. Amepewa fedha ya noti shilingi 1000, 2, 3, amepewa, anaikataa, maana hiyo sio sadaka. Mfano wa pili nimeupata wiki hii. Mzazi au mtu ameenda hotelini akapewa fedha ya sliva, anatakiwa arudishiwe chenji ya 500, akapewa shilingi 100 100, jumla ni 5, yani shilingi 500. Alipopewa akachukia, kwa nini hujanipa iliyokamilika ukanipa moja moja? Akazitupa chini. Mtoto aliyekuwepo hotelini na mzazi wake akamwambia, yule baba ametupa sadaka. Yule baba ametupa nini? Ametupa sadaka chini. Kwa nini? Sliva hii ni sadaka. Wazazi tunamtumikia Mungu vizuri, tunajenga kanisa kule Sayuni, tunamejenga nyumba hii nzuri na mazingira ya nje tumeyatengeneza vizuri, ni sadaka zetu. Haitasaidia kitu kama hutawafundisha watoto wako kumtumikia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Wafundishe watoto wako. Ninapohitimisha, naomba tuone juu ya ukengeufu ambao upo kwenye imani. Baada ya kujenga imani, kuna roho ya ukengeufu inayowatesa watu. Watu wamepoa, kuna watu hawaombi, kuna watu hawasomi neno la Mungu, kuna watu hawahudhurii ibada, kuna mambo watu wanaodharau mambo ya msingi kama imani, neno la Mungu, sakramenti ya ubatizo, chakula cha Bwana, ahadi ya ndoa na kadhalika na kadhalika. Akihimizwa kubatiza mtoto anasema ili nini? Ili nini?
haina msaada wowote, chakula cha Bwana hakina msaada wowote. Juu ya kuomba huyo Mungu haonekani na mambo kama hayo. Watu wanadharau mambo ya kiroho, watu kujiingiza kwenye uhuni uliobobea, watu kujiingiza kwenye ulevi. Ni hali ya kupoa ambayo nataka leo uone, je, unahusika? Mkeo hahudhurii ibada, mumeo hahudhurii ibada, mwali wako hahudhurii ibada, kijana wako hahudhurii ibada, mwanajumuiya mwenzenu hahudhurii ibada. Je, inakuhusu? Naomba usikilize mfano huu. Kuna mwenye nyumba aliyesumbuliwa sana na panya kwenye nyumba yake. Sikiza kwa makini. Panya wakamsumbua, akanunua mtego wa panya. Aliponunua ule mtego wa panya, akautegesha nje, akauwekea samaki au dagaa na vitu kama hivyo vyenye harufu. Alipokuwa anaweka mtego wake, jogoo aliona, mbuzi naye aliona, nyoka naye aliona, ng'ombe naye akaona. Jogoo akashauriana na kuku wengine kwenye banda, mmeona ule mtego wa panya? Twendeni tukautegue, unaweza ukamuumiza mwenzetu. Majogoo wengine na mitetea wakasema, huo mtego ulivyouona we ni mtego wa nini? Ni wa kuku, ni wa jogoo au ni wa nini? Wakasema ni wa panya. Kama ni wa panya utuhusu, acha panya wanaswe, hatuhusiki. Hawakutegua ule mtego, mwenye mtego akabaki nao. Nyoka wakaona ule mtego, jamani, kuna mtego unaweza ukamnasa mwenzetu. Wakasema hapana, huo mtego ni wa nyoka au ni wa nini? Wakakubaliana ni mtego wa panya, acha nyoka, acha panya wanaswe, hautuhusu. Mbuzi akasema jamani, mwenye hii nyumba ametegesha mtego, mtego ni wa panya, twendeni tuutegue, waweza kutunasa hata sisi. Wakaulizana, acha ujinga, huo mtego ni wa mbuzi au ni wa panya? Wakasema ni wa panya. Kama ni wa panya, acha panya wanaswe. Ng'ombe wakaulizana, jamani, kuna ule mtego tulioona umeingizwa ndani, mmoja wetu aingie, mwenye nyumba akiwa yupo autegue. Wakasema huu mtego hautuhusu, hautuhusu kabisa. Mumeo ahudhurii ibada, kijana wako ahudhurii ibada, jirani ahudhurii ibada, wala jumuiya wala maombi ya familia, haunihusu. Atajua mwenyewe, mimi nahudhuria kwa uaminifu. Usiku mtego umewekwa mvunguni, mwenye nyumba akiwa amelala akasikia mtego umenasa, asema afadhali panya amenaswa, panya amenaswa. Akiwa amelala akaingiza mkono kule mvunguni akavuta ule mtego, ukaja hapa mbele ya kitanda. Asema ngoja niamke ili niweze kumtoa huyu panya, niweke dagaa nyingine, panya mwingine anaswe. Akasikia kitu kimemng'ata, kitu kimemng'ata, damu zimeanza kutoka, kuwasha taa kuangalia, ni nyoka amenaswa kwenye ule mtego, na nyoka amemng'ata. Nyoka akabaki kwenye ule mtego, mgonjwa akakimbizwa hospitalini. Alipokimbizwa hospitalini akawa anazidiwa, anavimba, hawezi kula. Apelekewe nini? Apelekewe supu. Supu ni ya nani? Ni ya jogoo. Jogoo akachinjwa, mgonjwa akapelekewa supu akanywa. Siku ya pili jogoo mwingine, siku ya tatu jogoo mwingine, siku ya tatu jogoo mwingine. Mwenye aliyeng'atwa na nyoka, mwenye nyumba akafa. Wageni wakatoka mikoani, familia wakaja, wakaenda dukani kununua nyama, wakuta nyama imeisha. Jamani, tutafute mbuzi hapa kwenye banda mmoja achinjwe. Beberu yule ya kwanza aliyeambiwa tutegue huu mtego, asema utuhusu, akaonekana amenona, akachinjwa. Wageni wakapata mboga. Kesho yake mbuzi mwingine akachinjwa, wageni wakapata mboga. Siku ya mazishi, umati wa watu watakuja hapa, watu 800, 1000, tukanunue nyama wapi? Pesa nyingi sana. Mbona marehemu alikuwa na mifugo ya kutosha? Ng'ombe mkubwa akachinjwa, watu wakala kwenye ule msiba na wakasema tumekula nyama za kutosha, msiba kama sherehe vile, wakala wakanywa. Huyu mtu asiyehudhuria ibada, huyu mlevi atakufa kabla ya wakati wake. Utatoa rambirambi yako, utakwenda kwenye biashara yako, utakwenda kuzika, amekuhusu. Huyu kijana asiyehudhuria ibada ya familia, ibada ya nyumba kwa nyumba, ibada ya Jumapili, akajiingiza kwenye madawa ya kulevya, akivuta bangi, atambaka mwanao, atamlawiti mwanao, atafanya mambo yasiyofaa. Utakuwa umehusika, utakuwa umeumizwa. Yoyote anayefanya mambo yasiyofaa, tusiwe kama yule nyoka, tusiwe kama yule jogoo, tusiwe kama yule mbuzi, tusiwe kama yule ng'ombe. Hebu tumwangalie akiwa na hali njema kabla ya kulewa, tuongee naye, tumwambie unafanya yasiyofaa, tengeneza ndugu yetu. Huku kwa Yesu kuna raha. Angalia, sisi tuna amani, tuko na wake zetu. Mkeo amekimbia, ni sababu ya ulevi wako, ni sababu ya ujeuri wako. Badilika ndugu yetu, tuombe naye, tumsaidie arejee katika njia inayofaa. Hebu mwambie mwenzako, wewe unahusika. Hebu mwambie mwenzako, wewe unahusika, wewe unahusika. Alafu jisemee, mimi ninahusika. Kuwatafuta mpaka warejee. Unahusika kabisa, usijitetee. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu ametuita ili tuwe hai kiroho, tuimarishe imani yetu, tusimame katika nafasi zetu, tumtetee Yesu Kristo na tumtumikie kwa furaha, tukiwavuta wengi waje kwa Yesu. Imani yetu ikiwa hai, imani yetu ikiwa imara, tuwavute pia wengine waje kwa Yesu, wamzalie matunda yaliyo mema na yatakayodumu hadi uzima wa milele. Na siku ile ya mwisho tuweze kumwambia Mungu, tazama mimi na mume uliyenipa, tazama mimi na mke uliyenipa, tazama mimi au sisi kama familia na watoto uliotupa, tulikutumikia tukakutegemea na tumefanikiwa kuingia kwenye uzima wa milele. Bwana atusaidie tusimame katika nafasi zetu na tumzalie matunda.